Mungu ni mwema tena mtazamaji, wakati huu karibu sana katika studio za Huduma ya Ukombozi zilizopo Maji ya Chai Sabato, na matangazo haya yanakujia moja kwa moja hapo ulipo. Ni kusitu kwamba wiki hii, kesho Jumanne, tunakwenda kuhitimisha ibada ya ukombozi wa kibali, na kesho tutakanyaga mafuta pale ukumbini. Kwa hiyo unapopata taarifa hizi, basi mwarifu na ndugu yako, jirani yako, mtazamaji, popote pale ulipo. Lakini kumbuka kwamba ni wiki pia ya kongamano, tunakwenda kufanya kongamano kubwa pale Manyata katika kitongoji cha Nganana. Mtumishi wa Mungu ataendesha operation ya siku 3 kuanzia Jumatano hadi siku ya Ijumaa. Sasa leo na kupitisha mtazamaji katika yale matukio ya kikongamano, jinsi ambavyo Mungu alimtumia mtumishi wake Nabii Rabili akiwa katika makongamano yaliyopita. Tumefanya makongamano Singisi, Katiti, maeneo mbalimbali. Leo nataka nikuletee matendo makuu yaliyojiri kunako makongamano ya mtaa kwa mtaa yaliyopita. Mtazamaji, katika mitaa yote tuliyopita, leo nakuletea makongamano ama nakuletea matukio yale matukio ya kinabii yaliyojiri katika makongamano yaliyopita. Mimi ni Imani Michael, twende nikupeleke ukatazame yale yaliyojiri kunako makongamano yaliyopita, ikiwa wiki hii ni wiki ya kongamano kubwa kabisa pale Manyata.
Soma Isaya
Tazama.
Soma Isaya 35 mstari wa 5, Waefeso 1:18.
35 mstari wa 5, Waefeso 1:18. Kwa jina la Yesu, mimi sio kipofu tena, kwa jina la Yesu, amen.
Kwa jina la Yesu, mimi sio kipofu tena. Kwa jina la Yesu. Amen.
Njoo. Unamuona huyu hapa ni nani? Ni nani huyu? Ni mbaba, mama?
Mama,
Mama. Toa mkono hapa. Soma hapa, mmeandikwaje?
Huduma ya Ukombozi.
Soma tena.
Huduma ya Ukombozi.
Soma tena.
Huduma ya Ukombozi.
Hebu simama. Wewe ndio baba eh? Mtoto alikuwaje?
Alikuwa na tatizo la macho kwa muda mrefu.
Kwa muda gani? Muda gani?
Imekuwa ikimsumbua tangu kama akiwa darasa la 5 na sasa yuko form 1.
Nini kilikuwa kinamtokea?
Ya inamtokea tu, napigiwa simu haoni, haoni.
Haoni kabisa.
Nikimchukua shuleni akija anakaa kidogo kama lisaa nusu saa anaona tena.
Akitoka tu shuleni, akirudi shuleni.
Anaona. Anakuwa na tatizo.
Na wanafunzi wote anapofunguliwa huyu na wao wanafunguliwa hapa. Alipopona huyu na wote wanapona hapa. Pokea pumzi ya uhai. I command you. Come out! Naondoa ulemavu. Miguu yake iachiliwe itembee. Hii haiwezi kuwa sababu na wang'oa. Kamati yenu imekufa. Utaratibu wenu umekufa. Nia yenu imekufa. Hakuna kubebwa na kiti tena. Kwa mamlaka aliyonipa Yesu Kristo na kwa jeuri aliyonipa Yesu Kristo, ugonjwa huu ninautoa, ninaurudisha ulikotoka, ukamnyonge huyo aliyekutuma. Simama Neema, wewe ni mzima. Wewe ni mzima, tembea. Neema tembea, wewe ni mzima. Tembea, wewe ni mzima. Wewe sio mgonjwa, tembea. Tembea, umepona. Tembea, umepona. Mwachie tu, wewe tembea, umepona. Hakuna wa kufanana na Yesu.
Unaweza, unaweza, unaweza. Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda.
Wape mic. Wape mic. Unajisikiaje ile?
Nisikia miguu kutetemeka.
Ndio. Jesus. Angalia miguu hiyo. Naona miguu ilivyokuwa imejikunja muda ule.
Umekuja na nani yule? Hebu patie maiki baba pale. Wewe ndio baba wa mtoto.
Ndio mtumishi.
Alikuwaje kwenye miguu yake ulipomleta?
Alikuwa hawezi kusimama.
Alikuwa hawezi kusimama kabisa.
Tetemeka kabisa.
Alikuwa anatetemeka kabisa. Naomba kitu cha kawaida. Imekutenga wewe na kukuzuia usiwe na mume wa maisha yako. Hata akija huyu, akija huyu, akija huyu, akija huyu, wataondoka kwa sababu kuna mtu aliye hapa. Na naona kuku mwekundu, kuku. Naona kuku ambayo imetengenezewa kwenye chungu, damu ile ikakingwa ikawekwa, jina lako likawekwa mule, na linachochewa kile anapoitwa leo.
Ni kweli.
Linachochewa. Na mtu huyo anadai akisema wewe ni mkewe. Wewe ni mke wake. Yaani namuona anazungumza, amekalia kiti cha miguu mitatu. Anazungumza kwamba wewe ni mke wake, yani wewe ni mkewe. Anaapa kwamba wewe ni mkewe. Na ulipoingia kwenye madhabahu yake, manake haukuelewa siri iliyokuwepo pale. Kwa hiyo alipokuja kuondoka, akaondoka akawa ameapa viapo vyake kwa kutumia agano la damu kwamba mtu huyu hatatoka kwenye himaya yangu, hawezi kutoka kwenye himaya yangu. Na ndio maana mtu yeyote akija kwa ajili ya mahusiano yako wewe na yeye, lazima mvurugike. Hata kama kuna mtu anaambia nikutoe mahali, na ninapozungumza na wewe kuna mahali malaika unakuchomoa.
Amen.
Na vitu vingi vitafunguka leo, kesho na Jumatano na Ijumaa pamoja na Jumamosi. Utakuja na habari mpya.
Amen.
Yaani utakuja na habari mpya.
Amen.
Sema asante Yesu kwa kunionekania.
Asante Yesu Kwa kunionekania.
Asante Yesu kwa sababu utanirudisha kwenye nafasi yangu kuanzia sasa.
Asante Yesu Kwa sababu utanirudisha kwenye nafasi yangu Kuanzia sasa.
Waliua maono ya Yusufu, lakini ulipoamua uliyanyanyua maono yake, badala ya kuwa mfungwa akawa waziri mkuu.
Waliua maono ya Yusufu, Lakini ulipoamua uliyanyanyua maono, badala ya kuwa mfungwa Akawa waziri Nami leo natoka Kifungo nilichowekwa.
Nami leo ninatoka kwenye kifungo nilichowekwa, ninaenda level nyingine.
Naenda leo kwenye nyingine.
Amen.
Amen.
Pita pale. Naona kitu cha ajabu mno. Inua juu zaidi. Kuna watu wadumu, naomba kule katikati wadumu. Inua juu zaidi. Inua juu zaidi. Funga macho yako. Funga macho yako, inua juu zaidi. Kuna watu walikuwa na karama za unabii, karama za unabii, na alikuwa anaota ndoto na akiamka inakuwa, lakini alizuiliwa baada ya kuona vitu kwenye familia vinabainika. Alizuiliwa, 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 alizuiliwa. Alikuwa na karama ya kuomba, alikuwa na karama ya kuomba, kuiombea familia ya kwao, kuiombea familia ya kwao, kuiombea familia ya kwao, lakini adui alimzuia, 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 lakini adui alimzuia. Inua juu, inua juu, inua juu. Huo ni moto unaopitisha kila mahali, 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 huo ni moto unaopitisha kila mahali. Hiyo roho ya unabii, hiyo roho ya unabii, hiyo roho ya unabii, hiyo roho ya unabii, hiyo roho ya unabii katika familia ambayo imezuiliwa, ambayo imezuiliwa, hiyo roho ya unabii, hiyo roho ya unabii, hiyo roho ya maono katika familia ambayo imezuiliwa, ambayo imezuiliwa, na washa moto Tanzania, na washa moto Arumeru, wadumu, na washa moto Tanzania, na washa moto Arumeru kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ya unabii ambayo imezuiliwa, hiyo roho ya unabii ambayo imezuiliwa, hiyo roho ya unabii ambayo imezuiliwa, hiyo roho ya unabii ambayo imezuiliwa kwa jina la Yesu. Haya achia, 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 achia haraka, achia haraka, achia haraka. Hii ni saa ya Bwana. Achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka. Hiyo roho ya unabii, hiyo roho ya unabii, hiyo roho ya unabii, hiyo roho ya unabii, hiyo roho ya